Kushabikia mpira lakini sio kupenda timu. Au
Na mpira wenyewe nisingependa kabisa yani. Kama Simba hamna, hamna na mpira hamna.
Sio kwamba umezaliwa umekuta Simba inafanya vizuri ukaanza kuipenda hapo hapo. Wanasemaga watu mnalisi timu nyinyi.
Kurithi ni haki ya kila binadamu aliyezaliwa. Unarithi kitu ulichokikuta. Sisi nchi tumeirithi.
Ndio.
Dunia tumeirithi kutoka kwa wao watu wa mwanzo huko, unaona?
Tumeikuta.
Kwa hiyo kurithi timu ni maneno tu ya kiuni watu wanaamua kuweka ili mradi tu kuwavunja nguvu watu ambao wanapenda timu fulani kwa sababu babu zao walishawahi kupenda hiyo timu. Vitu vya kawaida tu. Alafu watu kama sisi ambao fikra zetu zimetulia huwa hatuwaogopi hao. Ila we mdogo wangu fahamu kitu kimoja, kama isingekuwa Simba kwenye mpira duniani, mimi nisingekuwa mshabiki wa mpira.
Sawa. Ndio. Kama sio Simba.
Yaani timu zote zipo afu Simba hamna. Hamna mpira.
Kwa Tanzania au dunia nzima?
Duniani. Duniani.
Kwamba Simba inakupa raha kiasi hicho.
Hey, Simba inanipa raha kweli kweli yani.
Sasa kile kipindi ambacho ulikuwa mnapitia msoto kidogo, si ulikuwa unalia kakangu?
Hapana, siwezi kulia kwa sababu ya mpira. Kwa sababu najua ni kipindi cha mpito. Hao wenyewe walikuwa wanafurahi kipindi kile.
Lakini ndio ile kwamba anko vipi unaweza kumtukana mtu, umejani kichwa hakipo sawa.
Hapana, mimi watu wote Tegeta hapa wananijua, sina hizo tabia.
Ndio.
Nikishindwa nakubali nimeshindwa.
Umekubali umeshindwa.
Yeah.
Haya, wanasema sasa wana Yanga, huyo hapo jirani yako huyo. Umezunguka zunguka we Tabora, hao hapo wanakukanda kesho kutwa.
Ni mpira. Duniani hapa hamna timu ambayo isiyofungwa.
Ndio.
Sema tu kuna wenzetu hao ambao mpira hawajui, ndio inafikiaga hatua wanatamkaga maneno ya ajabu ajabu.
Na hata wakifungwa wakishangilia wanawapiga makofi.
Alafu sasa upande huu wa hawa jamaa hawa ambao si wanasema Simba imezaliwa na nani? Na utopolo. Hujawahi kusikia hiyo kauli?
Na Yanga Africa. Nasikia wanasema ni na Yanga.
Sasa na baba yetu hatumjui, kwa hiyo wale ndo mama zetu. Au sio bwana? Hawa mama zetu hawa hadi viongozi wao waga fikra zao haziko vizuri. Mimi nishawahi kumsikia Hersi Saidi uwanjani pale kwa Mkapa baada ya mechi ya ngao ya Hisani ile Mayele anatia goli la pili ile. Aliongea akatamba mbele ya vyombo vya habari kwamba ile timu haitofungwa tena. Just imagine yule ni kiongozi wa timu. Unaona bwana, tunarudi kule kiongozi wa timu
Kiongozi wa mpira. Timu ya Young Africans.
Utopolo, unaona bwana? Anatamka maneno hayo. Je, mtu kama huyu mla miogo ataongea nini?
Mla miogo.
Kama kiongozi anaongea maneno yale, akili zake, yani tunarudi kule kule kwenye kauli za Manara kule kwamba wanapatikana hao
Wawili tu.
na yeye mwenyewe akiwemo, kwamba wote na yeye mwenyewe akiwemo, kichwani hamna kitu, ila wako hao wawili. Kiongozi Hersi Saidi, kamera za Azam zinamulika, anatamba hii timu haitofungwa. Katamka kauli, hajaitaja Simba, kaitaja timu yake, hii timu haitofungwa.
Wanasemaga hivi kwamba ukimwona mwana Yanga anatamba, hatambi kwa ajili ya Azam, hatambi kwa ajili ya Tabora sio nini, anamtambia Simba. Ni kweli?
Mayele wakati anafunga goli la pili, Yanga 2 Simba 1, ngao ya jamii. Mechi ya kwanza Mayele anacheza Tanzania, mechi ya kimashindano. Si zilipita siku ikafika mechi ambayo Kibu Dennis anafunga goli zuri, anaseleleka kama Drogba, kwamba Yanga anafungwa na Simba.
Anawakanda Yanga Africa.
Sasa tuseme kwamba aliwasemea Simba tu. Kibu Dennis kapiga chuma ya pili 2-0, anakufa utopolo, ambao wewe unasema Young Africans sijui nini, unaweka Kiingereza kingi hapo, lakini jina ni utopolo.
Si wanaitwa, lakini ukienda wamesainisha ni Young Africa.
Hata mimi mwenyewe unaweza ukashangaa ninavyoitwa ni vingine kwenye vitambulisho, jina langu lingine, lakini kumbe mimi naitwa jina lingine.
Kama wao wanavyoitwa.
Wao ni utopolo, nyani, mbwa koko, kanda mbili, gongowazi. Hao ndo majina yao. Hayo ambaye Young Africans sijui unaweka Kiingereza chako unamaliza Kiingereza chako kwenye kuitamkia timu ambayo watu wake hawana mbele wala nyuma. Ila nyuma kuna mwiko tu. Unamaliza Kiingereza chako.
Umesemaje hapo?
Nyuma kuna mwiko tu. Mbele hamna kitu chochote. Wewe unamaliza Kiingereza chako kuweka sijui Young sijui nini hapo.
Wao wanataka tuwaiteje?
Kiingereza chako peleka sehemu stahiki, sehemu safi. Unaona bwana, usipeke kwenye hili timu la ajabu ajabu. Tulikuwa tuna makelele hapa, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Safari hii wameitafuta robo kwa machozi, jasho na damu na hawajaipata.
Wameitafuta kwa gusa achia.
Wamegusa, wameachia, sio wamefanya vyote walivyojua kuvifanya.
Mwisho wameishia wapi?
Wamefukuzwa kwa Mkapa pale. Wamefukuzwa kama wezi. Sasa hivi kilichobakia, unasikia kilichobakia sasa hivi sasa hivi. Oh, sisi rais wetu ndio huyo rais wa vilabu Afrika. Jana nikamwambia mshabiki mmoja hapo wa Utopolo. Hersi Saidi kagewa kile cheo ni sawasawa na mama wa vifaranga vya kuku kakabidhiwa vifaranga vya mwewe kulea. Vile vifaranga vikikua nyama yao nini? Yeye mwenyewe mama kwanza. Kwa sababu analea, anaongoza vilabu vya Afrika. Kilabu yake yeye iko wapi? Yeye kilabu yake iko wapi?
Makundi hapo.
Makundi ndio nini? Sisi wenyewe hapa ni vikundi tu hapa tulipo.
Si ni hatua, ni hatua ya klabu bingwa.
Hatua gani? Ndio nini sasa?
Wanasema kwanza hatua ya makundi ya klabu bingwa ni sasa huko kwako ufike finali.
Halo, tutasikia mengi kutokana na nini? Mpira hawajui. Unaona bwana eh? Maisha hawayajui. Mpangilio hawana programu yoyote ile. Utopolo. Ushanielewa eh? Yaani wao ni utopolo. Wakiamka utopolo, wakilala utopolo, wakishinda utopolo, wakirudi tena kulala utopolo.
Yanga.
Mimi sijui, mimi najua utopolo. Hiyo Yanga mimi sijui.
Wanasema lakini wewe unahangaika kama unavyohangaika, lakini ukikutana na Young Africans unakwenda kuacha alama zao pale.
Sio shida.
Wewe ushazoea.
Atanifunga Yanga mzunguko wa pili goli 1-0.
Ndio.
Hiyo iko wazi. Kisasi changu analipa Tabora. Kila goli moja na unifunga Yanga anapigwa 3. Sasa anifunge 5 tena, hesabu 3 mara 3, 3 mara 5 ni ngapi? Si alitufunga goli 1-0. Tabora kamfanya nini?
Unamaanisha kama Yanga akikufunga moja, anakufunga mbili.
Anakufa 3 kwa Tabora.
Akikufunga mbili.
6. Akirudia kunifunga Tabora wenyewe wameapa. Yanga akiifunga tena Simba, Utopolo akiifunga tena Simba goli 5. Basi hesabuni 5 mara 3. Wanapiga goli 3 mara 5. Sisi hatuwezi kushindana nao kwa sababu gani? Hebu angalia Kayoko alichokifanya kwenye ile mechi ya goli la Kijili. Sisi tunawaweza hawa?
Lakini ile goli si mlijifunga wenyewe. Sasa Kayoko kahusika nini pale?
Tulijifunga wenyewe. Ilitakiwa iwe 4-1 mpaka Kijili anajifunga. Yanga itakiwa kashakufa goli 4. Goli la Kibu zuri tu, kichwa kizuri wamekataa. Penati 3. Vizuri tu wamekataa. Unaona? Mike ipo hapa brother. Alafu wewe nishai kuona umekuwekea mike mdomoni kwako, umeongea pumba nyingi tu. Sasa mike iko kwangu. Kaa kimya kwanza. Umeelewa eh? Tunajua nyinyi hamna akili, lakini kipindi fulani hebu jaribuni kuigiza kama watu wenye akili kidogo. Ondoeni uenda wazimu wenu. Na hoji, hebu mpe mike, mpe. Si anaitaka?
Ngoja tumalizie, tuendelee.
Mimi nimekuja mwisho kabisa hapa.
Tutaenda kumpa.
Tabora naenda na mfunga tena.
Unajua kwa nini anakujibu? Yaani unayazungumza kwake yeye anaona wewe unaongea pumba. Kwake yeye.
Mimi kama naongea pumba, naongea mashudu, naongea zinamgusa. Ndio maana anajibu wakati mike iko kwangu.
Ndio.
Zinamgusa, naongea fact za ukweli. Hakuna mwana Yanga hata Hersi Saidi nikutanishe naye, hanizidi fact mimi za kimpira. Leo hii Yanga tukiwaambia Confederation, uingia hapo mtandaoni, ingia Google hapo, andika Cup Confederation Africa ya CAF. Countdown zile nani zake, matukio yake. Ukifika mwaka 93 wanabadilisha jina pale. CAF Cup inaitwa. Ukienda kwenye fainali unakuta Stella Abidjan na Simba. Mwana Yanga hicho kitu hakitaki. Anasema huko nyuma mimi sijazaliwa. Je, baba yako wakati anazaliwa ulikuwepo? Sijakuwepo. Kwa hiyo hajazaliwa? Kazaliwa. Simba kacheza fainali 1974. Wote hatujazaliwa, lakini haya mambo yametokea.
Na hawataki wana Yanga.
Hawataki. Hawataki. Unasikia maneno hayo? Mwambie atupe video.
Wanataka video.
Unaona? Kwa sababu gani? Hapa unajua Mwenyezi Mungu kwanza ukae ukijua kwamba akili ni kiungo. Kama unavyoona vidole, mkono, mguu, kichwa.
Inakaa
Na akili yenyewe ipo ndani ya mwili wa binadamu, mwili mzima ndani yake kuna akili. Sasa Mwenyezi Mungu kaona hakuna sababu ya msingi ya kuweka hicho kiungo kwenye mili ya watu wa Yanga, kwa sababu hicho kiungo ni muhimu.
Kwa hiyo akaenda
Kawanyima hicho kitu. Yaani ni vilema, wamenyimwa kiungo kimoja ambacho ni akili.
wana Yanga wamenyimwa kiungo gani?
Akili kipo mwili mzima, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye nyayo.
Ambacho kiungo kipo wapi sasa?
Akili ipo hapo ya binadamu, kwa sababu wewe viungo vyako havifunction vizuri, mdomo haufunction vizuri, lazima uongozwe na akili.
Mimi hapa nina clip hapa, Sema tu iko katika mtandao wa channel fulani, siwezi kukuonyesha, hatuwezi kuonyesha hapa.
Ndio.
Kidume kabisa wa Yanga kavaa kitenge, kajifunga kilemba hapa kama mwanamama fulani wa sokoni hapo. Shabiki wa Yanga ile mechi na TP Mazembe ile baba. Anaongea kama mwanamke, anabana pua na lembua macho. Hivi hiyo ni akili kweli?
Lakini pengine ni tambo tu za ushabiki.
Viongozi wao tumewashuhudia jukwaani wanataka kunyonyana mate. Ni akili hiyo? Shabiki wa Yanga anatangaza anataka kumzalia Mayele watoto wanne. Ni akili hiyo? Hapo hapo anakuja mtu anakuambia sisi tunataka tucheze na malaika. Sisimizi hajawahi kucheza naye. Hajawahi kucheza na mbu. Anataka viumbe wengine kutoka mbali. Wana akili hawa?
Huyo mchekeshaji.
Tuachane na hapo, tuje Tabora hapa. Ndio kwenye mada husika ya leo. Tabora sisi tunachukua pointi, achana na maneno yao. Wenyewe wanajua kwamba wanatoa pointi, tunachukua. Watake tunachukua, wasitake tunachukua.
Upo ugenini.
Katika msimu huu Simba imeshinda mechi nyingi sana mkoani kuliko Dar es Salaam.
Lakini wanasema hizo mlizoshinda figisu figisu ni nyingi, dakika hadi 100 na mnacheza.
Uliona goli la Ngoma pale CCM Liti? Ulilishuhudia lile? Lina figisu gani? Angalia Kamara, golikipa namba 1 wa Afrika sasa hivi, kitu alichokifanya. Kichwa cha Rupia hapa na hapa. Rupia kajikamua, unaambiwa. Kabutua kichwa pale pale. Kaficha kama vile mikononi ana gundi. Kuna figisu pale. Alafu wale tulikuwa tunacheza na timu nyingi pale. Tulikuwa tunacheza na mama zao, shangazi zao na watu wao wote. Mama wenye nyumba wao wapo pale. Baadhi ya viongozi wa serikali wastaafu ambao wapo, tumecheza nao siku ile. Wameahidiwa kila ahadi, wachawi wote walikusanyika pale siku ile na tukawafunga. Sasa atatusumbua Tabora mdogo wetu? Kaja Tabora kwa ajili ya kutulipia visasi vyote
Tabora kama unamsikiliza Christina Mwagala msemaji wao, yeye anachosema safari hii yoyote ambaye anajiita mkubwa, nyesi mnasema mna wakubwa watatu, sijui Yanga, Simba, Azam, wote anataka wakande ili yeye sasa ndo mseme mkubwa ni nani kati ya hao watatu na yeye. Ambapo unajua umebaki wewe tu sasa hivi.
ambaye tulimfunga raundi ya kwanza.
Na wanasema pia mliwafunga kipindi kile wanajitafuta, yani bado hawajakamilika vizuri.
Kwani Tabora na Simba ipi na wachezaji wageni?
Zote, si wote mmesajili.
Simba wachezaji wamejikusanya ndio kwanza wana miezi 5. Wametoka mataifa mbalimbali, kwa sababu hata yule Abdulrazak Hamza yule hatumhesabii kama ni Mtanzania. Ni mtu ambaye katoka mbali tu.
Na mwenyewe mshambadilisha uraia.
Tushambadilisha uraia tayari, Abdulrazak Hamza sasa hivi ni Mtanzania. Lakini ni Mwafrika Kusini yule, unaona?
Anatoka South.
Mgeni ana miezi 5 tu. Ile timu imejikusanya. Ndio maana mimi niliwaambia washabiki wa Yanga jana, msemo wewe hauogopi Ally Kamwe kautengeneza kwa ajili ya Simba, hawa hawajui. Timu Yanga sijui utopolo ina miaka 4. Si ushanielewa eh?
Ndio.
Imeshindwa kutoboa makundi, kutoboa robo.
Robo finali.
Simba ina miezi 5 imetoboa robo finali mashindano ya CAF.
Wanasema lakini mashindano yenyewe ni tofauti na kwenu.
Na ndio
Wao mashindano yao ni makubwa kidogo.
wako sahihi. Kwa sababu gani unajua? Mimi siku kama nikimwachia mke wangu shilingi 30,000 afu nikirudi na bamia analinga sana. Lakini kama nikimwachia buku nikirudi na bamia anafurahia. Ushanielewa vizuri eh?
Kwa nini?
Ndio tabia zao. Unaona bwana eh? Sasa hivi wanamdhamini anaitwa GSM. Ushanisoma eh?
Ndio.
Anatoa chambi chambi kidogo ili kombe lazima waseme hivyo. Lakini kipindi kile kibakuli wanakwenda kumlilia Manji. Unaona bwana eh? Wamevua nguo za ndani wameweka kichwani.
Yanga
Wanakwenda utopolo hao. Wanakwenda kumlilia Manji nyumbani kwake. Ili kombe wanalitaka. Mtu yoyote ambaye hajawahi kuchukua ili kombe kwake ni muhimu. Ambaye hajawahi kuchukua kikombe cha Afrika.
kwa shirikisho.
Aseme National Ahli ili kombe la kipuuzi, mimi nitamuelewa kwa sababu kwanza hawajawahi kushiriki. Wao wanashiriki ligi ya mabingwa tu. Wanachukua ligi ya mabingwa tu. Yule akisema hivyo tutamuelewa. Lakini TP Mazembe kalitolea macho. Kwao kuna vita, TP Mazembe naye kawa utopolo anafungwa nje ndani na Yanga, alikuwa analitaka na kashawahi kuchukua. Leo hii TP Mazembe ikasema bwana umetoka kwenye makundi, ingia shirikisho, watafurahi. Hata hao Yanga wenyewe wakiingia kwenye kombe hili watafurahi, wakiambia bwana mnacheza robo finali shirikisho, tunawapa ofa. Nchi nzima tutashangaa makelele jinsi wanavyojua kupiga makelele. Kwa hiyo ni maneno ya nini? Sizitaki mbichi hizi.
Washawahi kuleta kombe gani hapa?
Wameleta medali tena ya CAF, sio medali sijui ya wapi. CAF.
Sasa kwa hiyo tuzungumzie medali, tusizungumzie kombe.
Ah, sasa wanasema hicho kitu wewe hauna.
Nini?
Huna medali ya CAF wewe.
Nachezaje fainali afu nikose medali?
Haujawahi kucheza fainali wanasema. Timu pekee iliyocheza ni Yanga kwa mujibu ya wao.
Nilishafafanua hicho kitu, akili zao mbovu. Ushaona eh?
Ndio.
Mpe mic yule anataka kuongea.
Achana naye.
Mpe mic.
Tutampa, ngoja tumalize, tutaenda kwake.
Mpe mic yule.
Tutaenda kwake.
Yule unajua anaitwa nani? Cha upepo. Sasa mtu anaitwa cha upepo. Kwa hiyo bwana Tabora United anapigwa, hatumpigi kwa kumdhalilisha. Kama tulivyofanya sijui Kilimanjaro nini hao.
Wonders.
Anafungwa tu goli moja bila, shughuli imeisha, anatugia pointi 3 tunarudi.
Maiti sije kamng'ang'ania mwoshaji.
Pale hamna maiti wala muoshaji. Ni mtu na kaka yake wanakutana.
Wanapiga stori kadhaa wanaondoka.
Tabora United atachukua udhamini wa GSM. Sasa hivi sasa GSM wajiandae sasa. Yule kiongozi wa nani wa nini ile Singida Black Stars ajiandae kuinunua Tabora United sasa.
Yes.
Kwa sababu Ihefu kila kimfunga, kamfunga mara tatu sijui mara mbili, kamnunua yule. Kwanza hiyo Singida yenyewe, unajua Singida haijawahi kuifunga Simba. Haijawahi tangu imeumbwa Singida haijaifunga Simba.
Singida.
Kamfunga Yanga mara mbili, wakainunua. Ili asimfunge tena Yanga. Na kweli akachukua kile kijiti cha kumfunga Yanga Ihefu. Sio ushanielewa eh?
Ndio.
Wakainunua. Sasa kijiti kachukua Tabora, waandae hela wainunue. Yaani ndani ya Singida Black Stars pale zitakusanyika timu 10 mpaka kwenda mbele huko, yani hadi 100. Kwa sababu kila anaifunga wanainunua.
Simba inaundiwa tume hapo.
Mimi nakupa siri moja. Hawa Utopolo mwaka watakaosema kwamba sisi tunasitisha mkataba na Pamba, mkataba sijui na Mbeya City, sijui mkataba na Coast, sijui tucheze mpira kama ulivyo kwa miaka ya sasa hivi hii.
Kwa maana kwamba
Waache kudhamini dhamini hivi vilabu ambavyo vikikutana na wao, Dodoma Jiji wale, waache hicho kitu. Ubingwa wa ligi kuu atausikia tu kwa wenzake. Kwa sababu gani? Ilete mechi ya nani ya Tabora, no, nani hawa? Dodoma wale, watu wa Dodoma wale, Dodoma Jiji. Goli la Dube sana sana lile liangalie. Mimi nimeangalia kwenye clip kwa sababu mimi mpira wa Yanga wakati unachezwa, kama sina kazi ya kufanya, sina bando kwenye simu, mimi naenda chooni na kaa dakika zote 90 mpaka mpira uishe ndo natoka. Sitazami mechi Yanga. Lawama zilikuwa nyingi, nikasema ngoja niangalie hilo goli la Dube. Kweli nimeona mabeki wa Dodoma wameshika kiuno, wanamsubiria Dube afunge. Zote hela za GSM zile. Unaona eh? Aya.
sasa
Kocha wao sasa alivyofungwa na Simba, weka clip hapo utaiona. Alilalamika kwa viungo vyote. Viungo vyote vilisema.
yeye alihojiwa hilo Maxime akasema kwamba nilalamika kwa Simba kwa sababu kulikuwa kuna kona kona, lakini kwa Yanga kanifunga dhahiri. Alisema mwenyewe.
Kwanza Dube alikuwa offside. Goli la Dube alikuwa kazidi. Mpe mic huyu. Mpe mic. Mimi sipendi wakati naongea mtu mwingine aongeongee. Mpe mic huyu.
Njoo kae huko.
Mpe mic huyu.
Wana Yanga wameanza kususa bwana.
Shabiki wa Utopolo afu anavaa jezi hapa wanaondoka wote hapa. Wewe subiri tu. Tunabaki peke yetu. Mimi wewe na kamera.
Yupo hapo anakusikiliza.
Anaondoka huyu. Ushanisoma eh?
Ndio.
Katika magoli aliyofungwa na Yanga, Mecky Maxime, na goli moja lilofungwa na Simba. Kwanza kafungwa goli zuri, mpiga penati bora Afrika. Mpiga penati, unaona bwana, mpiga penati bora Afrika. Kashazaliwa yule.
Ndio.
Zidane, Zinedine Zidane wetu yule. Akosi penati yule.
Jean Charles.
Haiwezekani kukosa penati. Kapiga penati safi kabisa. Aya, utasema kwamba lile goli lilikuwa na makando kando katika nini? Eti Singida nani Dodoma Jiji walifunga goli likakataliwa?
Hajafunga.
Hajafungwa. Wangefunga goli likakataliwa tungesema ah, kweli bwana wameonewa. Mtu kakwatuliwa, beki bora Afrika si Mohamed Hussein alikuwa yule.
Lakini sasa ngoja. Wewe mnaposemaga GSM kudhamini timu nyingi ndio chanzo labda Yanga kufunga funga baadhi ya mechi. Mbona kuna kipindi Yanga walikuwa hawana hawadhamini hizo timu lakini walikuwa wanafanya vizuri.
Kipindi gani?
Kwani Simba kabla hajaanza kuchukua manne mfululizo, si alitawala Yanga hapo nyuma hapo?
Aha. Kipindi hicho Tanzania katika ubora wa ligi zetu Afrika ilikuwa namba ngapi?
Ligi ya Tanzania.
Ligi ya Tanzania eh.
Sidhani kama hata kwenye top 10 ilifika.
Haya, tulikuwa tunapeleka timu robo finali huko.
Kipindi hicho Yanga anatawala mpira kabla ya zile mara nne. Maana yake nini sasa?
Ilikuwa inaenda timu mbili tu.
Robo tu kwa tufiki.
Yes, kwa maana ndio.
Tunaishi hapa hapa tu uvunguni. Maana yake nini? Mpira umebadilika, mpira unakuwa. Ushanielewa eh? Umebadilika mpira na mpira unakuwa. Yanga kuna kitu kimoja wanakishikilia. Oh, Simba walishawahi kuweka mpira kwa pani. Ifuatilie hiyo historia. Simba aliacha kucheza ile mechi wakati mpira hamna timu iliyofungwa. Mechi watu wanaenda mapumziko bila bila. Simba katia mpira wavuni mara tatu, refa akakataa. Wakaona hapa hamna mpira. Mipira haionyeshwi brother. Huyu Saidi Mwamba Kizota akiruka na beki anampiga kipepsi cha wazi, anaanguka chini, anazimia, anatolewa.
Hicho mpira uonyeshwe.
Hauoneshwi, mpira mbovu. Yanga kachukua, hebu fikiria, nikupe tu mfano mmoja. Nikupe mfano mmoja. Sijui ilikuwa mechi na nani.
Ndio.
Yanga kafungwa goli, golikipa kaung'ang'ania mpira kwenye mwamba. Mpira uko upande wa ndani. Mwisho wa siku ile tukio likaamliwa kuwa ni nini? Ni kona. Mpira haukutoka. Lakini refa na akili zake za ajabu ajabu kasema ile ni kona. Si bora angesema kipa kadaka apige mbele. Lakini kaamua kusema kona, na kweli kapigwa kona. Kipindi hicho mipira inaoneshwa hivyo. Morrison, penalty alipiga Morrison. Yanga na Geita Gold. Mechi imechezwa sijui Shinyanga kule.
Ndio.
Beki wa Geita Gold kaunawa mpira katikati ya uwanja. Refa sijui Jonesia yule anasema penalty.
Katikati ya uwanja.
Mechi inaonyeshwa, Azam TV wanaonyesha, mechi inaonyeshwa kabisa katikati ya uwanja mtu ka nani. Yanga kwa kifupi washawahi kufanya matukio ambayo yametokea kwenye mpira ambayo duniani kote hayajawahi kutokea. Kwa sababu mtu hawezi kushika katikati ya uwanja useme penalty. Ukiwaambia hivyo watakwambia ah, mbona Kichuya alisimama peke yake kama imamu. Offside zinatokea hata mipira ya Ulaya. Watu wanafunga magoli ya offside. Hayo matukio yanatokea sana ya offside na watu wanafunga. Lakini beki kushika mpira katikati ya uwanja na kuweka penalty duniani haipo.
Kwa mfano ikitokea kwa mechi ya Tabora, yani bila hizi figisu kutokea, mtatoboa kweli nyinyi?
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unanirudisha tena kwenye Tabora.
Nataka hapo pazungumziwe.
Tabora kashatoa pointi 3. Achana na maneno yake. Siku hiyo Tabora anafungwa, baadaye ukimpelekea kipaza sauti yule bibie yule, anaitwa nani?
Yaani Christina Mwagala.
Msemaji wa Tabora, Christina, ehe. Mpelekee kipaza sauti Christina. Jibu la kwanza atakwambia ni mwanamke. Kauli yake ya kwanza atakwambia mimi ni mwanamke. Alafu ndo maneno mengine yatafuata. Akishajitambulisha hivyo wewe utafanya nini? Wewe kama mwandishi wa habari na wewe ni mwanamume. Wanawake tumeambiwa tuishi nao kwa akili. Wanawake sometimes wanaweza kaongea kitu bila kukifikiria. Ushaona bwana, japo kwa wenzetu nao wameshaingia huko huko, wanaweza kaongea bila kufikiria. Unaona eh? Kwa sababu haiwezekani huyu aseme kwamba anataka kumzalia Mayele. Kaongea bila kufikiria. Lakini hizo ni tabia za wakina mama, kuongea tu maneno yanatoka. Wanamume tumeaminiwa kwenye matendo, kwenye maneno. Ushaona bwana? Haiwezi kaja tuzo hapa kutoka Afrika, kutoka Kafu ije hapa. Ushanielewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa sababu gani? Sio hii Utopolo sio timu ya mpira.
Simba hadi sasa hivi nakumbuka ana tuzo mbili za CAF. Kuna ile ya mashabiki bora pia.
Sasa mimi niongee nini? Mimi nitaongea nini? Nawaonya mashabiki wa Yanga, eti wa Yanga, washabiki wenzangu wa Simba, msitazame mechi za Utopolo, mtatuletea lawama. Kila siku lawama, ukafunga goli la mkono, goli gani? Sasa nilishawaambia mapema, msiende. Nina ushahidi. Nikuletee shahidi mmoja hapa.
Mlete kama yupo.
Huyu hapa mzee wangu yule pale. Huyu hapa mjomba wangu huyu. Nishawaonya mara kibao.
Wasiende.
Msiende, wakienda wakirudi. Ah, mambo gani haya? We Faisali kapigwa na mpira, refa kapuliza filimbi penati. Faisali kashawahi kupigwa na mpira. Buka babatizwa ile bambi ile. Ya, tena sio bambi, bambi si wanagusana eh? Mtu alipiga mpira yuko mbali, umemkuta Faisali.
Ilikuwa na Namungo hiyo.
Sijui na Namungo kitu kama hicho. Yes, Kichuya yuko Namungo. Kichuya akasema jamani msinihoji, mnataka nifungiwe. Kapigwa na mpira Faisali. Alipopelekewa Mike Faisali, mimi nimeguswa, mimi nimegongwa. Penati tayari. Penati ya mchezaji kupigwa na mpira haijawahi kutokea duniani, imetokea kwenye mechi ya Yanga na Namungo. Tukio lingine limeongezeka hilo, nimelikumbuka hapa. Hapa kama tutaendelea kukaa mpaka jioni baba, matukio milioni 50 ya Yanga ya ajabu ajabu yanatokea hapa.
Madudududu yao.
Wewe umeona wapi eti mchezaji anapigwa na mpira, refa anapuliza filimbi anaweka penati? Umeona wapi?
Wewe kama unatazama kweli mpira duniani, ahera na hapa tulipo.
Ndio tumeona wote ile ya Yanga.
Yanga peke yake ndio wana matukio ya ajabu ajabu. Wao ukiwaambia hilo swala, mbona kafunga goli la offside? Offside Manchester washawahi kufunga.
Lakini safari wanaona kwenu imekuwa mara nyingi sasa, mechi kama zaidi ya 4 hivi.
Ambazo
wanasema kwamba kuna mechi ambazo dakika zimeisha, mnaachiwa ili mradi mkafunge. Kuna penalti zinatokea za mchongo mchongo.
Huyu anataka mic huyu.
Ngoja sawa. Swali lako tule tumsikilize kwanza.
Mimi kuhusu swala la muda kuongezwa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.